Wanted Boy, ni bora leo nimekukuta. Nilikuwa nina shida kubwa sana.
Oh, Rema, shida ipi hiyo? Nakusikiliza madam.
Biashara yangu mtandaoni siku hizi imeganda tu. Naandaa matangazo mazuri, naandaa picha nzuri, naandaa video nzuri na kadhalika. Lakini wateja hakuna hata mmoja anayeulizia. Shida itakuwa wapi?
Oho, madam, nadhani kuna ujuzi utakuwa unaokosa, ndio maana unakuta biashara yako inakuwa haiendi vizuri kabisa.
Ujuzi gani huo?
Kuna ujuzi unaitwa copywriting. Ni ujuzi namba moja wenye pesa zaidi mtandaoni, na ndio ujuzi ambao utakuwezesha wewe kuuza bidhaa zako mtandaoni kwa mtu yeyote yule, kwa wakati yoyote ule na kwa namna yoyote ile. Ni ujuzi mmoja mzuri sana ambao unatakiwa ujue, Madam Rema.
Copywriting? Ndio ujuzi gani huo, Wanted Boy?
Kwanza tambua kuna maneno mawili utamkaji wake ni sawa, ila maana ya maneno haya ni tofauti kabisa. Kuna copywriting isiyo na herufi W na ile yenye herufi W.
Ah, ehe.
Copywriting isiyo na herufi W maana yake ni ulinzi unaowekwa kwenye kazi za kibunifu. Kwa lugha nyepesi tunasema haki miliki. Hizo kazi zinaweza zikawa kama nyimbo za wasanii mbalimbali, picha, video na kadhalika. Ila copywriting yenye herufi W ni uandishi wa maandishi au uandishi wa maneno yanayoshawishi mtu achukue hatua fulani. Uandishi huo unaweza ukawa katika caption, uandishi huo unaweza ukawa ndani ya picha, uandishi huo unaweza ukatumika kutengenezea script ya video. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakutana na tangazo lako likiwa limefuata kanuni za copywriting, inakuwa ni rahisi zaidi kununua bidhaa zako unazoziuza au huduma yako.
Na je, hayo maneno unaandika vipi sasa?
Labda nikuulize swali. Ni kitu gani huwa kinakushawishi kununua gazeti?
Inaweza kuwa picha, ila mara nyingi kichwa cha habari.
Umejibu vyema. Basi tambua wanaochapisha hayo magazeti wanatumia kanuni za copywriting ili waweze kukushawishi wewe kuyanunua.
Natamani sana na mimi niujue ujuzi huo ili niweze kuongeza mauzo yangu mtandaoni. Kwa hiyo nitaanzia wapi?
Ukitaka ujue ujuzi huu, sehemu pekee pa kuanzia ni kwenye saikolojia ya mwanadamu. Nadhani wakati utakaofuata nitakuelekeza kila kitu kwamba hiyo saikolojia inakuwa kivipi vipi, hiyo copywriting unaandika kivipi vipi, wapi uanzie.
Asante sana Wanted Boy. Nimejifunza kitu kikubwa sana leo.
Wow, hongera kwa kufika mwisho. Ukijua copywriting, umejua kuuza mtandaoni. Hakikisha umelike video hii, umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele. Tukutane kwenye video ijayo. Na mimi utajifunza vitu vingi sana. Ciao.